Kwingineko ni kwamba makachero wa tume ya kupambana na ufisadi humu nchini E.A.C.C mapema hii leo asubuhi wameyavamia makazi aliyekuwa waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru na aliyekuwa katibu wa wizara hiyo Peter Mangiti na vilevile aliyekuwa mkurugenzi wa NYS. Inadaiwa kwamba makachero hao wamekuwa wakitafuta stakabadhi muhimu zitakazotumika kama ushahidi katika kesi inayowakabili ya wizi wa fedha za umma wa zaidi ya shilingi milioni 100. Lofty Matambo alikita kambi nyumbani kwa Bi Anne Waiguru na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Saa 12 asubuhi makachero wa E.A.C.C wapatao watatu walivamia makazi yake mapya Bi Anne Waiguru, Kihingo Village, mtaa wa Kitisuru, Nairobi. Lengo likiwa ni kutafuta stakabadhi muhimu na ithibati ya aina yoyote kufanikisha uchunguzi dhidi yake kuhusu kupotea kwa shilingi milioni 695 za NYS. Baada ya takriban saa 9 za operesheni hiyo, wakili wa Waiguru Ahmed Nasir alikuwa na haya.
We have no idea what they were looking for, but they took some old documents of hers, previous jobs, everything they wanted, we told them that is. They took some court papers.
Iliripotiwa kuwa E.A.C.C iliwahi stakabadhi za Waiguru za kutoka mwaka 2006 za ajira zake za awali. Nasiri ameikosoa shughuli hiyo.
What they are serious about is making news, and that's why we are all here this morning. Not because Anne is accused of anything, but because they called all the press, they went to everybody's house, and that's what they're doing. But you don't fight corruption through PR exercises like they're doing. If they are serious, let them charge people, let them prosecute. If they have a good case, let them do conviction.
Wakati huo huo, aliyekuwa mkurugenzi wa NYS Dr. Nelson Githinji na aliyekuwa katibu katika wizara ya ugatuzi Peter Mangiti walipitia wembe huo huo wa kuvamiwa majumbani mwao kwa lengo la kuwashtaki iwapo ushahidi wa kutosha ungepatikana. Bi Anne Waiguru alijiuzulu Novemba 21 baada ya shinikizo kali kutoka kwa umma na upinzani. Fedha zingine zipatazo milioni 791 ziliripotiwa kuibwa kupitia mfumo wa uhasibu wa IFMIS. Githinji na Mangiti wakishutumiwa kwa kuzuia uchunguzi wa sakata hiyo wakafikishwa kotini Novemba 18. Bi Anne Waiguru aligeuzwa kuwa shahidi badala ya mshukiwa katika kesi hiyo, hatua iliyozua maswali chungu tele miongoni mwa Wakenya kuhusu vita dhidi ya ufisadi vinavyoendeshwa humu nchini. Kulingana na agizo la mwendesha mashtaka ya umma Keriako Tobiko, ilikuwa ni kwamba maafisa wa E.A.C.C wawachunguze wanaoshukiwa kufuja pesa za NYS, lakini zaidi fedha hizo ziregeshwe katika fulusi la umma. Je, safari hii meno ya E.A.C.C yatauma kadri yanavyotarajiwa ama utakuwa mchezo mwingine wa paka mshike panya, wakati ambapo tayari nia ya shughuli hii imeanza kutiliwa shaka? Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.